SEKELI.
Niambie.
Mambo.
Poa, kwema?
Wema, umependeza.
Alhamdulillah, nashukuru, asante. Na uzuri unachangia.
Aha. Sawa. SEKELI, leo Stars imecheza na Sudani, lakini katika eneo la kiungo amekosekana Feisal Salum Feitoto. Baadhi ya watu wanasema kwamba pengo lake halijaonekana. Je, wewe unasemaje kuhusu?
Mimi niseme tu kiukweli tumeona mchezo umechezwa, hata kama kulikuwa kuna pengo au hakuna pengo, hii timu ya taifa, sawa? Timu ya taifa ina wachezaji wengi sana katika taifa hili. Tuna wachezaji wengi. Umeona sasa hivi mpaka sasa hivi tumeletewa mpaka na wazungu. Umeona? Miaka nyuma ilikuwa haikuwepo hivyo, kulikuwepo kina Shehani nini, lakini sasa hivi wazungu wamekuja. Kwa hiyo niseme tu hii timu ya taifa kama Feisal ana shida au anaumwa na tatizo lolote, pengo lake limekabika kwa sababu ina imani mpira umepigika wa kutosha. Hii matokeo yaliyotokea sio kwa sababu ya Feisal. Feisal ni mchezaji wa kawaida kama wachezaji wengine, ana muhimu, ana mchango wake, lakini anapofikia hayupo, kocha anafanya mabadiliko, anamweka mtu mwingine na anaweza kufanya kazi yake pia.
Sawa. Sasa kwa upande wako labda Stars ya safari hii wewe kwanza unaionaje?
Stars ya safari hii mimi niseme iko vizuri zaidi kwa sababu mwalimu ameamua kuamini damchanga. Ujue zamani mwalimu alikuwa kama ana ile ana hofu kwamba kuonekana kwamba kuna wachezaji fulani akiwakosa asipoita huenda akapata matatizo au akakosa kupata pointi au ushindi. Lakini mimi na imani kwa michezo hii imempa fundisho sana. Ataita damchanga kama alivyoita hawa, unaona kina Lusajo wamefanya vizuri sana mwana mechi hizi mbili ambazo zilizopita, na ina imani kama ataendelea kuwa na mwendelezo huu, akampa uhuru TFF, akampa uhuru wa kuita wachezaji ambao anawahitaji na wakampa uhuru pia kupanga kikosi ambacho yeye anakihitaji kwa wakati huo, atafanya vizuri sana, tofauti na kipindi cha nyuma kulikuwa wanaita wakongwe ambao tayari jua limezama, lakini sasa hivi naona damu changa watafanya vizuri zaidi. Umeona timu hii haya,
Ngoja ngoja, wakongwe, jua limezama unamaanisha nini?
unajua wakongwe, kuna wakongwe wengine kila mechi wapo, yaani wakongwe kila mechi wapo, lakini sasa hivi wapo wakongwe lakini sio wale wenye kuhitaji.
Kwani mechi hii hakuna wakongwe?
Unajua sasa hivi vijana wapo, umeona kina Samatta. Samatta tunasema mkongwe sasa hivi kwa vijana ambao anacheza nao sasa hivi, lakini miguu yake bado inahitaji mpira. Lakini kuna watu wengine hata vilabu vyao hawacheze, lakini walikuwa timu ya taifa wanacheza au wanakaa benchi pale. Kwa hiyo hiyo ni shida, lakini siku hizi anayekuja pale Lusajo anaongoza magoli kwenye klabu yake, anacheza mechi zote. Nani ana yaani iko hivyo. Huwezi kuitwa timu ya taifa wewe timu yako uchezi. Umeona? Kwa hiyo mimi niseme tu kwa hichi kinachotokea, hata kama atakuwa ni mkongwe, lakini kama mkongwe anaonesha huko aliko, anafanya makubwa, anashinda au anakaba, anazuia, anadaka, tunamruhusu acheze aje, lakini aje kucheza mchezaji ambaye kwenye timu yake na klabu yake anacheza, sio mzigo.
Sawa, tutoke kidogo. Tarehe 6 mnaenda kucheza na Azam. Ehe. Una maoni gani kwanza?
Mimi niseme tu, niseme jamani, mwezi ndio tunaenda kuanza Aprili, mwezi kidogo wa moto. Tunaenda kuanza, tunauanzia pale Chamazi ambao itakuwa ni tarehe 6, tutacheza na Azam. Lakini bahati nzuri zaidi sasa ule uwanja sisi tumeshafanyia kama uwanja wetu wa nyumbani wa pili. Yaani tukitoka uwanja wa Taifa hapa, uwanja wetu wa pili ni ule pale. Kwa hiyo tuna uzoefu wa viwanja vyote viwili, hiki na cha Chamazi. Kwa hiyo niwaambie Azam, sisi sio size yao kwanza. Sisi sasa hivi hakuna mtu ambaye anatuweza. Yaani tupo naye kwenye ligi moja, kwa sababu ukiangalia pointi tulizonazo tumewacha Azam pointi 10 na kitu. Kwa hiyo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sio size yao. Na sasa hivi sisi lengo letu ni ubingwa pekee. Kwa hiyo watatusamee, watatupa uwanja tufanyie mazoezi ile mechi zetu za kirafiki, watusamee kwa hilo, kwa sababu sisi tunakwenda kuchukua pointi 3 kwao.
Unasemaje mazoezi wakati Azam wanadai kwamba silent smile killer Prince Dube amerudi? Ehe. Na amna kumbukumbu naye nzuri. Wewe unasemaje uwanja wa mazoezi wakati Prince Dube amerudi katika ubora wake?
Ya, kweli amerudi kwa ligi, amerudi. Lakini sisi sasa hivi Yanga nyingine kabisa. Ukuta unaona, ukuta una nondo, wanakaba vizuri, magoli machache, forward ya moto ina magoli mengi. Yaani sisi ndio sasa hivi duniani tunavyozungumza hivi duniani, klabu ambayo haijapoteza mchezo wowote duniani. Kwa hiyo fuatilia ligi, unaona ligi utaona. Kwa hiyo sisi wa kawaida wana Prince Dube tunakuta wanondo. Umeona? Kwa hiyo niseme tu bado sisi tuko vizuri zaidi. Tuko vizuri zaidi. Umeona leo amecheza mechi ya kirafiki, tumeangalia kocha wetu alikuwepo pale anaangalia mechi ya kirafiki. Kwa hiyo Nabi Professor alikuwepo pale anaangalia. Kwa hiyo niwaambie tu tuko vizuri, tumeshawajua walivyo. Tutakwenda kufanya kupata point 3 na inshallah.
Maneno anasema kwamba striker wenu mnaomtegemea kwamba ni wa kawaida sana.
Ni wa kawaida sana. Kuna baadhi ya maneno kwamba striker wa kawaida sana na hawezi kuwafunga Azam.
Huyo striker unamzungumza kawaida ni nani? Ni Mayele au yupi?
Si striker wa Yanga kwamba tegemezi kwamba ni wa kawaida, si mchezaji wa kawaida sana.
Wa Yanga. Huyu anayezungumza atakuwa na matatizo kidogo kwa sababu Mayele timu za Dar es Salaam zote hizi zote kazifunga, zote kazifunga. Kwa hiyo anayesema kawaida arejee mchezo wake alipokutana na Yanga ilikuwaje?